Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM.
Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndio mnapiga subscription kwa sababu niliwaambia hapo ndio news mtakuwa mnapata moto moto. Leo tulisema FJ Media, wale hawaja subscribe wapige subscription kwa sababu niliwaambia hapo ndio news zinakuwaga moto moto kila siku. Hakuna mahali kuna news ingine moto kama si kwa FJ Media. So tuliona juzi rais alikuwa kwa mazishi ya bodyguard wa mlinzi wa Raila Amolo Odinga. Wacha kwanza tusikie William Ruto vile aliweza kuambia Sifuna, kwa sababu hiyo ndio itaform basis ya analysis ya topic yetu ya leo. Wacha kwanza tusikie vile rais aliweza kuambia Edwin Sifuna, SG ODM.
Nimekuja hapa kuungana na familia ya ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Huyu George ni mtu ambaye alitusaidia, hata na mimi nilifaidika wakati tulikuwa pamoja katika ODM. Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so naenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So twendeni mosmos.
Umesikia vile rais ameweza kuambia Edwin Sifuna, SG wa ODM, akamwambia kuja polepole, hii siasa kuna wale wanaijua kukuliko. Kwa sababu gani William Ruto aliweza kufikisha hiyo message? Na mliona alikuwa mahali hapo na aliweza kualikwa mahali hapo. Na niliwaambia hapa kwa FJ Media, hakuna siku yoyote kwa siasa kitu inafanyikaga kama haijapangwa. So hiyo rais vile aliweza kusema hiyo maneno, hiyo ni mambo ilikuwa imeweza kupangwa. Kwa sababu gani ilikuwa imeweza kupangwa? Politics niliwaambia hakuna kitu yoyote inasemwaga kama haijapangwa. So kwa sababu gani rais aliweza kusema namna hiyo? Na umesikia hata rais akisema hao ndo waanzilishi wa ODM, hata wanaweza kaa chini, wanaweza itana na wanaweza letea Sifuna pressure sana. So Sifuna is a marked man. So asipoelewa siasa vile inaenda, atakuwa na kibarua ngumu. Kwa sababu gani atakuwa na kibarua ngumu? Nyinyi unaona Raila Amolo Odinga, unajua Raila Amolo Odinga ndio politician, hakuna mtu anaweza muelewa. Raila Amolo Odinga, hakuna mtu anaweza elewa siasa ya Raila Amolo Odinga. So wakina Sifuna ndio waelewe Raila Amolo Odinga, wako na a very long way to go ndio waweze kuelewa Raila Amolo Odinga siasa yake vile anaweza kuipiga. So kwa sababu gani William Ruto aliweza kusema hivyo? Na niliwaambia hapa kwa FJ Media, Pentagon, kuna uwezekano hii watu wanataka kufufua Pentagon. Wakati walisimama 2007 kulikuwa na Pentagon. Kuna uwezekano hao watu wanataka kufufua Pentagon. Na niliwaambia msistuke ya kwamba hii UDA na ODM wanaweza hata kuja wa maji na wakuja walete chama ingine na waweze kusimama nayo. Kwa sababu gani wanaweza maji, wanaweza leta chama ingine? Je, mnajua UDA, niliwaambia hapa kwa FJ Media, UDA imekosa umaarufu sana. Ni hakuna vile tena William Ruto anaweza kuja na chama ya UDA. Sasa watu wako broad based government. Na kwa hii broad based government wanaweza kuja na kuna vile waliweza kusikizana, hakuna mtu anaweza jua. So hapo mbele vile siasa inaweza kuunfold, ndio mtaona vile mambo itaweza kukua. So point yangu ya pili, kwa sababu Sifuna aweze kuelewa kadi vile inachezwa na hii watu, nilikwambia William Ruto, Raila Amolo Odinga, Musalia Mudavadi, hiyo wakina Oparanya, hiyo wakina, niliwaambia ni interest. Politics niliwaambia about ni interest. Interest yao sasa inaanza kupatana.
Na niliwaambia politics, mtu yoyote hayuko kwa interest iwezi endana na rais ama aendeni na huu mtu mwingine ule atakuwa kwa opposition, hawezi elewana. Politics inakuwaga ni mtu asikudanganye hapo, kuna mtu anakuwaga adui ya mtu yoyote kwa siasa. Ni interest, wakati haijasikilizana na huyu mwingine, ndio unaonaga watu wanakuwaga hawaelewani. Nani alikuwa, si Ruto hapa ndo alikuwa anasema hawezi, William Ruto alikuwa anasema hawezi fanya handshake. So walifanya handshake na Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani walifanya handshake? Ni interest yao iliweza kuelewana. So msishangae hata Riggy G kama interest yao itakuja shikana tena na wakina William Ruto, msishangae tena wanaweza kuja hata wafanye kazi pamoja na mtastuka, kwa sababu hii ndio politics. Kuna politics na kuna politics. So hii ni politics na kuna politics. So point yangu ya tatu nikimalizia, kwa sababu Sifuna ako na long way to go, niliwaambia come 2027 huenda chama William Ruto wakafungua chama ingine na Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani unasema hivyo? Nyinyi mmeona ODM expert kama Opiyo Wandayi wakati aliweza kupewa kipaza sauti aweze kuongea, ulisikia akiweza kusema yeye hawezi kuacha kiti yake ya mbunge aweze kuingia broad-based government kama hajafanya very wide consultation. Kwa sababu gani Opiyo Wandayi aliweza sema hivyo? Alikuwa anataka hiyo watu waweze kuelewa siasa na waweze kusema kuelewa hii broad-based government, ule mtu aliwaambia waingie ni nani. So kwa wale bado hawajaelewa hii broad-based government, hiyo ma ODM experts nani aliweza kuwaambia waingie, hawataelewa na hawatawahi elewa. So alikuwa anawaweka wazi watu waweze kuelewa ni kwa sababu gani waliweza kuingia broad based government, because watu walikuwa nadhani hao wamejipeleka. Na kwa siasa nilikuambia, hata ulisikia Oburu Odinga akisema kwa siasa hakuna kitu inafanyikaga kama haijapangwa. So kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapa ndo mnapiga subscription, kwa sababu hapa ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So kuna hii mchezo ya BetGR8. BetGR8 ndo site iko sawa, odds zake ziko sawa. So kwa wale wajaingia kwa BetGR8, niliwaambia mnaingia hapo haraka sana, kwa sababu hapo ndo odds ziko boosted. So kwa wale wajaingia kwa BetGR8, big great, bet great. So nikimalizia kwa topic yetu ya leo, kuna swali nataka niwawache nayo hapa kwa FJ Media. Do you think William Ruto, Raila Amolo Odinga wakafanya muungano, can they win come 2027? Tupa comment hapo kwa comment section, kwa sababu hapo ndio tutatoa tena analysis ingine, tuone vile mambo itaenda. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. God bless. Inshallah.